Sisi tuliopata bakti ya kuishi viwanja hivi tuharibu sisi wenyewe tu maisha yetu, lakini tuharibu sisi wenyewe tu dini yetu, tuharibu sisi wenyewe tukitaka heshima zetu, lakini pia tukitaka sisi wenyewe tutupe utu wetu. Kwa nini? Kwa sababu kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu huumba atakacho, lakini kwa makadiri yake huwa akachagua nani awe nane, kipi kiwe kipi. Sisi Mwenyezi Mungu alitujalia akatuchagua baada ya kutuumba tuishi na Sheikh Muhammad Ayub. Hii ni ikhtiyarullah, mashiatullah. Mungu ametaka tuwe hivyo. Kwa lengo gani? Ili tuwe watu, ili tuwe viongozi, ili tuwe taa na tuwe miangaza huko twendako. Na ile nilisema siku zote, na kila akitaka kuzungumzia kwa nini madrasa hii inaitwa Madrasa Shamsia, alikuwa neno lake ni hilo, ili mkaangaze. Mwenyezi Mungu athibitishe maneno yake yale. Kwa hiyo sisi tukaharibu sisi wenyewe. Mfano ni kama maneno yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku chache kabla ya kufa kwake, alisikika akisema hayo, taraktukum ala almahajjati albayda. Ukitaka sema lailuha kanahariha, ukipenda sema lailiha kanahariha. Taraktukum ala almahajjati albayda. Sasa nimewaacheni, mimi karibu nitakufa, lakini nina hakika kwa namna nilivyoishi na nyinyi na miongozo niliyowapa nyinyi, wallahi nimekuacheni ala almahajjati albayda, katika njia na mafundisho na miongozo meupe, so transparent, isiyokuwa na chenga, la yazighu anha illa halik. Piga mstari hapo kwamba akitaka kuharibu mtu akaharibu mwenyewe, ndio maana yake. Sasa sisi tuna haki ya kukaa nafasi yetu. Man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. Maneno haya amesema Imam Ali karramallahu wajha. Tuendelee kuwa ni shamsia wa kuongoza watu, tuendelee kuwa ni shamsia wa kuwaangazia watu, lakini pia tuendelee kuwa ni shamsia wa kuzisaidia hata hizi serikali zetu. Serikali ina haja ya sisi sana. Wanaweza wasiseme waziwazi, lakini wabunge wapo hapa, wakuu wa mikoa wapo hapa, na tumemsikia mkuu wa mkoa ndugu yangu akizungumza. Wanatuhitaji sana. Tena sisi watu wa tasawuf tunahitajika mno. Watu wamesoma sana, wameelimika sana, lakini wamekosa zile silka za kitasawuf. Zile ndizo zenye kuongoza ulimwengu huu. Tubaki katika nafasi yetu. Hiyo pointi moja kubwa sana. Pointi ya pili ambayo itakuwa ya mwisho kwa dakika 3, nakumbuka kisa kilichotuka baada ya vita vya Uhudi, na ni hadithi sahihi. Uzuri wa hadithi hii hata Albani ameipokea. Maana sasa hivi usipomtaja huyo sije kama hata maji ukapewa. Katika silsila tu zile za Albani nayo imo. Ni kisa cha baada ya vita vile, na ilikuwa ni desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila vinapomalizika vita, rudi katika vitabu vya tarikhi, alikuwa ana task force, ana kikundi anachokituma kuingia katika medani ya vita ili kufanya tathmini, namna gani tumeshinda au vipi tumeshindwa, nani amestashhid lakini nani amejeruhiwa, tumepata nini, tumekosa nini. Na wakati mwingine alikuwa akifanya yeye mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia katika vita vya Uhud alilifanya hilo, alikagua watu wake wote, lakini mmoja hakumuona, naye ni Saad bin Rabi'. Hakumuona.
Akiangalia kulia hayupo, kushoto. Akawaagiza watu wakiongozwa na Zaid bin Thabit, akaambia kamtafuteni huyu mtu atumuone, na mkienda mkampata mwambieni kwamba mimi namtolea salamu, mwambieni hivi. Lakini la pili, muulizeni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza anajisikiaje baada ya vita hivi. Walitoka wakazunguka kulia, kushoto, magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Alhamdulillah, wakamkuta Saad bin Rabia. Lakini wanasema amekutwa katika hali wa huwa yatanafasu anfasahu al-akhira, kama ni kichinjwa kipo katika ile hukumu ya kisheria, ipo ala harakati almadhbuhi, time yote anakufa. Akipumua anaonekana kwamba huyu enda zake. Zaid bin Thabit akamkuta na akamwambia, nimetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni ada yake. Kanambia maneno mawili. Kwanza anakupa salamu, lakini cha pili anasema katika hali hii uliokuwa hapo hivi sasa wajisikiaje? Sasa anzia kuzingatia maneno haya kuanzia hapo. Unajisikiaje? Saadi aliwaambia wale, mimi najua nyie mmetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla hamjaniuliza mkiwa mlikuwa mnajiuliza kwa hali mlionikuta nayo, mniweke katika majeruhi au mniweke katika watu waliostashhid washakufa. Kwa hiyo kabla sijajibu mlichotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nawaambieni mimi niwekeni katika watu ambao kwamba wamepata shahada katika vita hii, niwekeni huko kando. Lakini cha pili, nendeni mkamwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala annahu la rasulullah haq, ni mtume wa kweli. Balagha risala, amefikisha ujumbe. Wa adda al-amana, na ametekeleza amani, imetufikia ile amana aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ije kwetu. Tena nendeni mkamwambie, sikauliza niko katika hali gani, najisikiaje, kamwambie tumemkuta wa inni la ajidu raihata aljanna, hapa nilipo tayari nishaanza kusikia harufu nzuri za peponi. Nendeni mkamwambie haya. Lakini cha pili, endelea kupiga mstari unayenisikiliza. Cha pili, kawaambie jamaa zangu el Ansar, hizi salamu zangu, wanasema la udhra lakum inda Allah, la udhra lakum inda Allah. Mwenyezi Mungu hatowafahamu, hatowapa udhuru. Hakuna atakayeweza kujitetea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mtume huyu sallallahu alaihi wasallam kwa haya aliyotuletea yatashindwa na yatafeli ikiwa sisi bado tuko hai. Tumsalie Mtume Muhammad. Hii ni nukta ya pili muhimu, la udhra lana inda Allah. Sisi wanashamsia hatuna udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa juhudi za Sheikh Muhammad Ayub aliotoa umri wake sadaka kwa watoto wa wenziwe, sababu mtume na Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala tuliokaa naye japo muda mchache, tuliona namna alivyojitoa sadaka kwetu. Hakula, hakuvaa vizuri, hakuwahi. Yeye alikuwepo katika yale maneno yanayosemwa na baadhi ya washairi, jud li nafsika wa anta dhaninu biha waljudu bin nafsi aqsa ghayati ljudi. Alitoa nafsi yake sadaka.